Matokeo ya Taifa Stars dhidi ya Congo yamekuwa sio rafiki kwa upande wetu, na Watanzania wengi hawakutegemea hichi ambacho kimeendelea au kimetokea siku hii ya leo. Kwanza tuanze kutathmini mchezo. Mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Congo umeuchukuliaje?
Mimi nasema kwanza kipindi cha kwanza tulianza vizuri tu. Baada ya kuingia kipindi cha pili, kocha ndo kafanya makosa makubwa sana. Haiwezekani wewe leo ukamtoa Kennedy Juma wakati wale walikuwa hapandi. Wote walikuwa wapo kwao. Unamtoa Kennedy Juma unamuingiza Nyoni na Mzamiru, na wakati wenyewe wale katika pale kocha ndo alipo bugi ile sabu ile sio. Haiwezekani wale jamaa wa Kongo walikuwa hawapandi. Umeelewa? Yeye anamtoa Kennedy Juma, anamuingiza Nyoni, anakuja kumuingiza na nani yule? Na nani huyu? Na Boko. Boko sawa, lakini sasa hawakucheza mpira uliokuwa mzuri, matokeo yake tumetaka magoli kufungua nani bila kupenda kusema kweli.
Tulitarajia kwa matokeo haya siku hii ya leo?
Mimi binafsi yangu nilisema mechi hii tunashinda. Sababu hatujaangalia majina. Isipokuwa wale wachezaji japokuwa hawajaungana ila wana uwezo. Mchezaji mmoja mmoja. Umeelewa? Yaani wana uwezo mchezaji mmoja mmoja, lakini imeniuma sana.
Kuna haja ya timu ya Taifa Stars iendelee kuhudumiwa hapa Tanzania?
Hapana, binafsi yangu mimi kuna baadhi ya wachezaji hawatakiwi Taifa Stars wasiwepo kabisa.
Hapa tupo katika banda la Banda Kiumiza, eneo linaitwa udambo.com, na hawa ni mashabiki wa Taifa Stars wakitoka ndani, wengine matokeo hawakuridhishwa kile ambacho kilichotokea. Mzee, habari yako bwana?
Nzuri.
Habari za uzima?
Nzuri tu.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Isaya.
Matokeo haya ya Taifa Stars dhidi ya Congo, umeridhika na haya matokeo siku hii ya leo?
Nirizike vipi wakati sisi tumefungwa?
Ulitegemea kufungwa siku hii ya leo?
Ndiyo.
Ulitegemea?
Ndiyo.
Huyu ni mzee akiwa mzee, habari yako?
Sawa bwana.
Mzee vipi? Bana, hapa tupo ndani. Mzee, habari yako bana? Habari.
Kwema, habari vipi?
Hilo ndo nani?
Naitwa Bilali.
Wewe ni shabiki wa timu ya Taifa Stars.
Naam.
Ulitegemea siku hii ya leo kufungwa Taifa Stars?
Hapana, sikutegemea, nitegemea ushindi, ila tu mistake kidogo imetokea, tumefungwa, basi ndio mpira.
Nini cha kumwambia kocha Kim Poulsen?
Kwanza kabisa napenda kusema kwamba alichokosea kwanza nikimtoa yule Dismas na kuingiza mabeki. Sawa? Unaingiza mabeki wakati huo tayari mpinzani wako yuko nyuma, kakubali kumshambulia. Halafu wewe unaingiza kiungo baada ya kuongeza mshambuliaji, jamaa wamekaa nyuma. Na ndio kilichoenda kutugharimu mpaka sasa hivi hii mechi. Sababu unamuingiza Mzamiru, mtu ambaye inajulikana kabisa, kila mtu anamjua, hana kasi. Pia unapomtoa Dismas tunakosa mtu mwenye jicho la kuweza kuona forward aliyoko mbele. Na ndio umeona hivyo dakika 45 za pili zimeweza kutokea, tumeweza kukosa hata mtu ambaye anaweza kupeleka mipira mbele hata kama ni ya juu kuwafikia washambuliaji.
Nini cha kumwambia Kim Poulsen?
Nafikiri tujipange na mechi ijayo. Nafikiri na yeye atakuwa akaona makosa yametokeaje. Tujipange na mechi ijayo, tutashinda.
Kuna dalili yoyote ya kuendelea katika michuano ya kufuzu kombe la dunia?
Dalili zipo. Kwa dua zetu tunaweza kuomba leo Benin apoteze.
Mpaka hivi sasa Tanzania na pointi 7. Huyu kashinda leo atakuwa na pointi 8, kitu kama hicho.
Sawa. Akipoteza leo Benin. Halafu mechi yetu ya mwisho sisi na Madagascar tukashinda. Halafu Benin na Congo wakatoka sare, sisi tunaweza kuqualify.
Hapa tupo katika kibanda umiza, tunaye brother mwingine hapa, tutazungumza mawili tatu kuhusiana na mchezo wa kufuzu Taifa Stars dhidi ya Congo. Matokeo ni 3-0. Tanzania amefungwa leo. Ulitegemea kufungwa Tanzania siku hii ya leo?
Nilitegemea kufungwa.
Kwa nini naitegemea?
Hawajamchezesha mchezaji wangu niomtaka mimi.
Hawajamchezesha mchezaji unayemtaka wewe. Ni upi huyo?
Anacheza pale Azam kipindi chote. Dogo nani yule? Idinado, naam.
Wewe kweli ni shabiki wa Tanzania kweli?
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo unafurahi kufungwa Tanzania siku hii ya leo?
Sifurahi kwa sababu wanachagua wachezaji. Idinado pale namba inabidi apate namba safi kabisa, angefanya mambo mazuri kabisa.
Kwa hiyo kukosa kwa Idinado leo wewe kwako hukuridhishwa?
Kabisa, na maana hata mimi nafurahi kwa sababu hajamchezesha yeye. Sawa tu kufungwa.
Haya ni matokeo ya Taifa Stars dhidi ya Congo. Dakika 90 za mchezo kumalizika kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hapa tulikuwa kwenye kibanda umiza kama inavyoonekana hapo juu udambo.com. Ink Media leo tulitembea mtaani kuzungumza na mashabiki ambao wao wanaifuatilia timu ya Taifa Stars. Dakika 90 za mchezo kumalizika, Tanzania bila, Congo 3. Haya ni matokeo ambayo sio mazuri kwa upande wa Tanzania. Mpaka hivi sasa Kongo ana pointi 8, Tanzania ana pointi 7. Tusubiri matokeo ya Benin dhidi ya Madagascar yatakuwaje? Ink Media tulikuwa hapa. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media.